Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, yaqulu Allahu azza wa jalla fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tafsiri ya aya hii ni kwamba enyi mlioamini, imefaradhishwa kwenu funga kama ilivyofaradhishwa kwa waumini waliopita kabla yenu, na lengo la kufaradhishiwa funga ili mupate kumcha Mungu, mpate takwa. Kwa dakika zetu hizi chache tutakumbushana kidogo mambo muhimu kutokana na jambo ambalo lipo karibu yetu la mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimesoma aya ya Qur'ani sura ya pili nambari 183. Allah ametuagiza baada ya kutuita kwa jina la imani, akatupa agizo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na inshallah tulioamini ni sisi. Kama tumesikia huo wito, tutaitika labbaika rabbana wa sa'daik, tumeitikia ewe Mola wetu, na heshima na utukufu ni wako. Tukiitikia, aliyetuita atatuambia alilotuitia. Alilotuitia katuagiza hivi, kutiba alaikumus siyam. Na neno kutiba kwa lugha ya Qur'ani maana yake furidha, imefaradhishwa kwenu funga ya Ramadhani. Kutiba alaikumus siyam ni sawa sana kusema furidha alaikumus siyam, imefaradhishwa juu yenu funga. Kama kuna wengine miongoni mwetu tutakuwa tumeshangaa, kwa nini tufunge? Mbona hili jambo gumu? Ni sie tu? Allah akajibu, hapana, hili jambo sio jipya, sio kwamba mmepewa nyinyi tu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmefaradhishiwa nanyi ibada hii kama walivyofaradhishiwa waumini waliopita kabla yenu. Na waumini waliopita kabla yetu ni wale ambao waliletewa mitume kabla ya sisi na wakashushiwa vitabu kabla ya sisi, wakapewa maagizo ya dini kutoka mbinguni, waliowafuata mitume waliopita. Kwa hiyo ibada hii tuliyopewa sisi si ibada mpya kwamba ndio imeanza kwetu. Walishafaradhishiwa ibada hii watu wa umma zilizopita. Kwenye Taurati imo ibada ya funga ya Ramadhani, na Nabii Musa na watu wake walifunga Ramadhani. Kwenye kitabu cha Zaburi imo ibada ya funga, na Nabii Daudi na watu wake walifunga Ramadhani. Kwenye kitabu cha Injili imo ibada ya funga, Nabii Isa na watu wake walifunga mwezi wa Ramadhani. Kaja na mtume huyu wa mwisho Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, akapewa kitabu cha Qur'ani. Qur'ani nayo ndo hiyo Imeamrisha ibada hiyo, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wafuasi wake wamefaradhishiwa Ramadhani. Kwa hiyo si ibada kongwe, ni ibada ambayo walishafanya waumini walioishi katika zama zilizopita, waliowafuata mitume waliotangulia, waliosoma vitabu vilivyoteremshwa kabla ya sisi. Tumeitwa sisi kwa jina la iman, tukaambiwa na nyinyi mnafaradhishiwa ibada ya funga kama walivyofaradhishiwa waumini walioishi kabla yenu. Mpaka hapo tumeshafahamu, na kama bado tutakuwa tuna masuala tunauliza, tutauliza ina faida gani ifunga, umuhimu wake kwetu ni upi? Mwisho likawekwa jawabu, lengo la kufaradhishiwa nyinyi funga, la'allakum tattaqun, kupitia funga ndo mtapata hiyo takwa. Kwenye ibada ya funga mtajizoesha ucha Mungu. Kwa hiyo funga ni kama chuo, tunaingia chuoni, au ni kama kozi, tunaenda kwenye kozi fupi, ayyama maadudatin, kwenye siku chache zenye kuhesabika. Yale tunayojifunza ndani ya kozi hiyo, matokeo yake yanatakiwa yatubadilishe tabia, tuwe watu wema, tuwe wacha Mungu. Ndo aya ilivyokuja hivyo. Ina mambo matatu. Imeanza na imani. Allah kaita ya ayyuhalladhina amanu, sekta ya mwanzo hapo ni imani. Mwisho ikamalizia la'allakum tattaqun, sekta ya mwisho ni takwa. Katikati baina ya siyam, baina ya imani na takwa, ndo kikawekwa hichi kitu kipya ambacho kimeagizwa, siyamu. Enyi waumini, mmefaradhishiwa siyamu ili mupate kuwa wacha Mungu. Ndo ujumbe wa aya hiyo. Kwa leo naomba tujifunze hiyo aya moja tu. Kuna imani hapo, kuna na siyamu, kuna na takwa. Vyote ni vitu vya thamani kubwa, ni vitu ghali. Halafu hakuna binadamu anayeweza kuvigundua hivi vitu kwa binadamu mwenziwe. Kwa kuangaliana nyusoni sisi wenyewe kwa wenyewe, hatuna vipimo vya kuthibitisha imani ya mtu. Utakuwa unadhania tu fulani ni mu'min, lakini hakuna binadamu anayejua siri ya imani moyoni mwa mu'min, moyoni mwa binadamu mwenziwe. Allah aliyemuumba binadamu ndo anayejua kwamba huyu ana imani na huyu hana. Na takwa vile vile ni kitu cha siri na ni cha thamani kubwa, lakini sisi wenyewe binadamu hatuwezi kujua siri za nyoyoni mwetu. Kwa kumwangalia tu mtu machoni huwezi ukajiridhisha kwamba huyu mcha Mungu. Utakuwa unadhania tu kwa unavyomuona na pengine unampenda sana, ukasema fulani mcha Mungu. Lakini anayejua hasa siri ya moyo wa kiumbe ni Muumba peke yake. Na Mtume alikuwa anasema attaqwa hahuna, ucha Mungu ni kitu cha siri kimefichika hapa moyoni. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuukagua moyo wa mwenziwe akajua siri iliyofichikana humo ndani. Pia kuna aya ya Qur'ani kwenye Suratu Najmi. Allah mwenyewe amesema kwamba ucha Mungu ni kitu cha siri. Nyinyi hamna uwezo wa kugundua ucha Mungu ulioko kwa mtu binadamu mwenzenu. Kasema Allah kwenye Suratu Najmi, huwa a'lamu bikum, yeye Allah ndo anayekujueni nyinyi viumbe wake. Idh ansha'akum minal ardi, kuanzia ile hatua ya awali Alipoanzisha kuumba kwenu kutokana na ardhi, mbegu ile ambayo hii itazaa kiumbe, siri ya ile mbegu Allah anaijua. Idh anshaakum min al-ardi, pale alipokuanzisheni kuumba umbile lenu kwa hatua za awali kutoka kwenye udongo, basi kile kitu ambacho ni mbegu Allah anajua siri yake. Mbegu hii nzuri, mbegu hii mbaya. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, hatua ya pili Allah anakujueni pale mlipokuwa sasa ni mimba kwenye matumbo ya mama zenu. Mbegu moja peke yake kama ni ya kiume au ni ya kike, yai la kike, inajitegemea. Katika hali ile Allah anaijua hii mbegu mashakili, hii nzuri. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, pia Allah anakujueni tangu pale mlipokuwa ni mimba kwenye matumbo ya mama zenu. Ikiwa mimba, maana mbegu ya kiume imeshuka kwenye mfuko wa uzazi ikachanganyika na mbegu ya kike, pakapatikana ukuaji wa mtoto mpya. Kwa hiyo hili tone lililochanganyika mbegu mbili, siri yake Allah anaijua kwamba mchanganyiko huu utatoa mtu wa kheri mwema. Na ndio maana watu wema kama kina Nabii Zakaria walibashiriwa watoto wema na wakapewa sifa zao kabla hawajazaliwa. Inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia, ila akhir al-aya. Kaambiwa wasifu wa mtoto, atakuwa mtoto mwema, hana somo, hajapatapo kuja duniani mtoto kama huyu tutakayekupa. Kwa hiyo Allah anajua hali ya kiumbe mpya tangu mwanzo alipokuwa ni mbegu, alafu ikawa ni mbegu iliyochanganyika na ya kike tumboni kwa mama, yeye ndo anaijua. Fala tuzaku anfusakum, kwa hiyo nyinyi binadamu musijitakase wenyewe, msijisifie wenyewe. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Allah ndo anayemjua mcha Mungu ni yupi kati yenu. Msijisifu wenyewe, msijitakase wenyewe. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Allah ndo anayemjua nani mcha Mungu. Kwa hiyo kama binadamu na tunajitambua kuwa tupo hapa kwa ajili ya majaribio, maisha yetu yote ni mtihani, tupo hapa kwa lengo maalum, na tukiondoka hapa kwa Mola wetu tunarudi. Na kurudi sio kurudi tu kwamba ndo tumerudi. Tukirudi tunakwenda kupigiwa mahesabu ya kila tulichokifanya hapa duniani. Kizuri chako na kibaya chako utakikuta na utalipwa. Ndio maana Allah akaamua kutuletea mitume, na mitume wakapewa vitabu vya mwongozo, tuchukue sisi kama binadamu tuendeshe maisha yetu kwa mwongozo wa kitabu. Sasa kwa ujumla hii siamu ndo inatufunza hivyo. Hii siamu ndo inatufunza adabu ya maisha yetu ya duniani kwa ujumla wake. Nikipiga mfano wa hizi aya nilizonukuu na maneno ya ufafanuzi niliyotoa, mtu anaweza akajisikia yuko sawa, anafanya vizuri, anaweza akaona kasimamia jambo la kheri kama msikiti, wakati wa swala ukifika anasalisha sala. Lakini hebu tuangalie kwenye mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nikiwa imamu msikitini kwangu, sitaki nione wakati wa sala anakuja mtu mwingine kukaa mbele kwenye uimamu wangu bila ya idhini yangu, kwa mfano. Lakini uhalisia hauko hivyo. Mtume ametufundisha tofauti. Ndiyo, wewe ni Imamu ratib kwenye msikiti wako, unaswalisha watu, mwenyewe unajiona kwa kiasi ulivyojitahidi umesoma, na unaona mwenyewe ibada zako unaziendesha sawa, na watu wanaweza wakakushuhudia kwa hayo. Lakini kuna katazo la Mtume, amewakataza masahaba wake kwa kuwaambia, la yusalliyanna ahadukum binnasi wa hum lahu karihun. La yusalliyanna ahadukum binnasi wa hum lahu karihun. Mtume ndo kiongozi wetu mkuu kwenye masala ya kiimani, na tumeambiwa tumtii. Tumtii Allah kwenye kila aliloagiza, na tumtii mtume wake aliyemtuma kwetu kutufikishia dini. Sasa mtume kakataza mtu kukaa mbele akaswalisha watu wakati nyuma kuna watu wanamchukia. Ndio maana yake la yusalliyanna ahadukum binnasi, mmoja wenu asiwaswalishe watu, wa hum lahu karihun, na anaowaswalisha wanamchukia, hawampendi. Sasa hapa kuna vitu vingi vimechanganyika vya kujifunza. Hivi katika dunia kuna mtu anachukiwa na watu wote? Hakuna. Na kinyume chake kuna mtu katika dunia hii anapendwa na watu wote? Hakuna. Watu watakuwa wamegawika, kuna wanaokupenda na kuna wanaokuchukia. Sasa ikiwa kuna wengi wanakupenda, lakini wengi wanaokupenda hawana athari yoyote kwenye jamii, lakini kuna wachache, pengine wawili au watatu wanaokuchukia, lakini wanaokuchukia athari yao kwenye jamii ni kubwa. Maneno yao kwa watu wengine sheria, wakisema wanasikilizwa. Wanaokupenda, chembelecho wasemaji wa Kiswahili wanasema hawawashi hawazimi. Hawa wanakupenda na unajifeel proud kwamba watu wangu wananipenda. Lakini kuna watu ambao sio wengi, lakini kwenye jamii wana nguvu, wana maamuzi, hawakutaki. Ukiona hilo jambo, kwa sababu dini ni ya Allah, amani ni kitu muhimu, basi bora wewe uache nafasi yako kwa kunusuru ile tunu ya jamii. Kuna watu vichwa ngumu nyuma yako hawataki uswalishe, si kwa sababu hujui, unajua vizuri tu, unajua kuswalisha, umesoma, lakini wanaokuchukia wakiamua kufanya kitu, athari yake inakuwa mbaya kwenye jamii. Ndio maana watu wa usuli fiqh, wanachuoni wataalamu wa fiqh wakaweka kanuni, wakasema darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih au ala jalbil manafi. Kuondosha madhara siku zote kwenye jamii kunapewa kipaumbele kuliko kuvutia maslahi au manufaa. Kwa mfano, kuna jambo hapa kijijini lina manufaa nasi, maji ni dhiki. Hapana, tunataka maji. Njia rahisi ya kupata maji, tuchukue Tazari, pana kisima kikubwa, uwezo wa kutia bomba pale mpaka hapa tunao, na mambo mengine tukajiangalia vigezo tunavyo. Hakuna sababu kwa nini maji yasifike hapa. Hayo ni manufaa na ni maslahi kwa watu wa Kigunda. Lakini tutakapofanya research kabla ya kuimplement hilo jambo tunalotaka la manufaa ya watu, tutagundua la, kuna watu hawatoridhika na hilo, Na kutokuridhika kwao watakuonyesha kwa vitendo. Watakapofanyishia hao watu, madhara makubwa yatapatikana. Tunalolitaka sisi lina manufaa kwa watu wetu, lakini ili tuyapate hayo manufaa lazima tupitie madhara makubwa. Kanuni ya usuli fiqh inatuambia hilo jambo halifai, ni haramu kufanya jambo ambalo madhara yake makubwa kuliko faida tunayoitafuta. Ni busara ya kawaida tu. Darul mafasidi, kukimbiza maharibiko, muqaddamun, kunapewa kipaumbele ala jalbil masalih, kuliko kuvutia maslahi au manufaa. Mmenifahamu vizuri? Kwa mfano huo ndo maana Mtume akasema kuswalisha ni lazima, kwa sababu lazima tusali jamaa. Wanaume hasa tumeambiwa tusali jamaa, lakini Mtume amesema kazingatia maslahi ya jamii pana, akasema la yusallianna ahadukum binnasi wa hum lahu karihun, mmoja wenu asiwaswalishe watu wakati wanamchukia. Na nimetangulia kusema duniani hakuna mtu anachukiwa na watu wote. Inawezekana unapendwa na wengi, wengi wanakupenda, lakini wachache wanaokuchukia wana nguvu, na wachache hawa wakiamua kufanya jambo litakuwa na madhara, na huenda madhara yake yakawafika au yakawasibu walio wengi. Wewe mmoja, acha hili jambo kwa kunusuru madhara ambayo yatawafika wengi. Mmenifahamu vizuri? Haya, sasa tunarudi kwenye aya yetu ya siamu. Waumini, naam, mmefaradhishiwa funga, na hamkuanzwa nyinyi kwamba ndo watu wa kwanza. Mmefaradhishiwa nanyi funga kama walivyofaradhishiwa waumini waliopita kabla yenu au walioishi kabla yenu. Faida ya funga, mutajifunza uchamungu. Katika sura ya 18 aya nambari 103 Allah amesema, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, kamwambia mtume wake, sema ewe mtume, waambie watu, hampendi tukujulisheni watu ambao wamefanya amali nyingi duniani katika umri walioishi za kheri nzuri tu, lakini amali zao walizozifanya duniani zimeishia katika hasara. Hasara ndo hii hasara tunayojua kwenye Kiswahili. Akhsarina amala ni watu ambao wamefanya amali lakini amali zao zikaishia katika hasara. Anayefanya amali hutegemea akute malipo yake, si ndio? Ndio. Kuna watu wanafanya amali duniani za kheri kwa muda mrefu, siku ya kwenda kuhesabiwa hayakutikani manufaa ya zile amali zao. Kwa hiyo ni kama lugha ya biashara tu. Mtu alikuwa na mtaji mkubwa, kanunua bidhaa, soko lipo, kauza. Baada ya kumaliza mauzo akajikuta mtaji umepotea. Ndio kwa lugha ya kibiashara anaambiwa kala hasara, si ndio? Ndio. Kwa hiyo mpaka siku ya Kiyama Allah anatuambia, hampendi tuwajulishe watu ambao watakuja kukuta wamepata hasara kwenye amali zao. Akhsarina amala, amali wamefanya duniani na walikuwa Waislamu, pengine wananasibishwa na imani, ni waumini hawa. Hatimaye siku ya kurudi kwenye ukaguzi, amali zao zinakutikana wamepata hasara, hapana cha kulipwa. Mnataka tuwajulishe watu hao? Naam. Basi Allah akasema, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale watu ambao jitihada yao yote ya kiutendaji ilielekezwa katika maslahi ya dunia. Anaswali mtu kwa ajili ya dunia yake, anafunga mtu kwa ajili ya dunia yake, anatoa anachotoa kwa ajili ya dunia yake. Yaani anafanya mambo mengi yaliyoagizwa kwenye dini, lakini si kwa lengo la kutaka radhi ya Allah. Hakuwa na nia nzuri wakati alipotenda, katenda, lakini halafu mwisho wa siku alichokitenda kinaambiwa hakikukubalika. Siku ya kwenda kulipwa anaambiwa we huna cha kulipwa. Mnataka kuwajua watu kama hawa? Wanafanya amali, lakini siku ya kuja kulipwa wanajikuta wamekula hasara. Hawa ni wale ambao, alladhina ni watu ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, matendo yao yote walioyafanya yalikuwa yameelekezwa kupata maslahi ya dunia. Dhalla sa'yuhum, sa'i ni zile jitihada za kutenda za kiutendaji, matendo ya mtu kila siku, kaswali, kafunga, katoa sadaka, katoa zaka, kaenda hija, kafanya hivi, kasaidia jamii, lakini kila alilolifanya lililengwa katika maslahi ya dunia. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wenyewe pale walipokuwa wanafanya walikuwa wanahesabu kuwa wanafanya vyema, wanajiona wako sawa. Wenyewe walijiona wako sawa, kumbe baada ya ukaguzi wanakutikana hawakuwa sawa. Wanajiona wamefanya, lakini baada ya ukaguzi inakutikana walichokifanya hakiko katika kiwango, hakifai. Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, matendo yao yameelekezwa kwenye maslahi ya dunia. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, walipofanya huku wenyewe walikuwa wanahisabu, wanadhania wako sawa, wanafanya vyema. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'i, hawa ni watu ambao aya za Mola wao zipo zilizoletwa ziwaongoze, lakini wao hawakuongozeka kwa zile aya. Aya zipo zimetumwa kwa sababu ya muongozo wao, lakini Allah anasema kafaru biayati rabbihim, wamezikufuru aya za muumba wao, hawakuzitekeleza. Kwa hiyo ukiambiwa wala taqrabu zina, ni aya si aya? Inaeleweka haieleweki? Mbona hili jambo limezagaa kwenye jamii ya watu wanaoitwa waumini? Mkatazaji katumia neno kubwa lenye maana pana, kasema wala taqrabu zina. Na wanawachuoni wanatuambia katazo hili ni kubwa kuliko Allah angesema wala taznu, wala msizini. Aliposema wala taqrabu, kaenda mbali zaidi kuliko angelisema wala taznu, wala msizini. Angesema wala taznu, ingelikuwa ina maana ni kile kitendo kimoja tu, sexual intercourse ndio iliyoharamishwa. Mambo mengine haya ya kando kando hayana tatizo. Lakini lilipotumika neno wala taqrabu, vimeingia na vile vitu vya utangulizi vya awali awali ambavyo ndo unavyoanzia mpaka vikakufikisha kwenye jambo lenyewe. Hivi vyote vya awali awali vimeingia katika katazo kwa neno moja tu, wala taqrabu. Ukiangalia kwa matamanio unakaribia kwenye zina. Kwa hiyo kitendo chako cha kuangalia ushapata dhambi, macho yako yanakuponza. Ukianza kusalimia kwa lengo la kuanzisha mawasiliano na mahusiano, ushakaribia kwenye jambo lililokatazwa. Kwa hiyo kitendo chako cha kusalimia kwa nia mbaya ushafanya kosa. Ukitongoza, yani ndo unasogea huko, hujalifanya lile jambo na muhusika hajajua nia yako, lakini unatengeneza links moja baada ya nyingine, unapiga hatua, unahonga. Kuhonga tofauti na kutoa sadaka. Kuhonga manake una nia mbaya.
Si mnafahamu? Unakaribia kwenye lile jambo. Kwa hiyo Allah aliposema wala taqrabu zina, haya yote yanaingia kwenye uharamu, kwenye katazo. Sasa maisha yetu yametawaliwa na vitu kama hivi. Katazo lipo, msikaribie zina, lakini jamii ya waliokatazwa imelihalalisha hilo jambo la zina. Zamani ilikuwa wakati wa utoto wetu sisi, inaashiria na wazazi waliotuzaa sisi, ukioa, ukisema unaenda kuoa mwari, unaoa mwari kweli. Na wazazi wanagharamika, wanatengeneza zawadi, seti za dhahabu, kumtunza mtoto aliyeheshimu malezi ya wazazi wake, kahifadhi nafsi yake. Watu wenye umri kama wangu nafikiri watakumbuka hivyo vitu. Lakini kwa wakati huu kuoa mwanamke mwari bikra, shida, ni bahati nasibu tu umkute yuko vizuri. Jamii ni ya Waislamu, kitabu wanacho, mambo haya yanasomwa kila siku, lakini yale yaliyokuwa yanakwenda mno katika msisitizo wa kukatazwa, watu wameyapunguzia uzito, yanaonekana ni mambo ya kawaida. Huu nimeongea ni mfano wa moja katika mambo mengi. Allah kazungumza generally watu ambao watakwenda siku ya Kiyama wakiwa wametenda amali nyingi, lakini katika ukaguzi wakaambiwa wamekula hasara. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao wametenda mengi, lakini juhudi zao za kiutendaji zilikuwa ziko katika malengo ya maisha yao ya dunia. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, walipokuwa wanatenda wenyewe walikuwa wanahesabu kuwa wanafanya vyema. Ni watu wa dini, Waislamu, lakini wamekatazwa jambo wanafanya, wamehimizwa jambo jingine muhimu wanalidharau, wanaliachilia mbali. Lakini mnamjua mnayemgomea? Kaamrisha jambo alafu mnamgomea, mnamjua? Kakataza jambo alafu mnamfanyia, mnamjua? Ulaika, watu wenye tabia kama hizi, alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqai, ni wale ambao zile aya za kuwaongozea za Mola wao wamezikufuru. Siku ambayo wameambiwa watarudi wakalipwe, wameikataa, hawakuamini. Kwa hiyo hawakujitayarisha. Huamini aya za Allah na hujiandai na siku ya malipo. Fahabitat a'maluhum, kwa hiyo mengi mazuri wamefanya kwa kukosa imani na kukosa twaa kwenye maagizo hayo yanayoonekana mazuri wamefanya, habitat, yameondoshewa malipo, yamebatilika. Umefanya jambo lako lakini limebatilika. Wala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, na watu kama hawa hatuwatilii uzito kwenye mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Wamefanya, lakini kwa sababu yamebatilika hayawi na uzito wowote, kwa hiyo hakitokuwepo cha kulipwa. Kaishi miaka 80, 85, 100, lakini miaka yake yote aliyoishi inakuwa useless, haina maana yoyote. Kafanya mambo mengi na watu, lakini hayakuwa na kiwango na vigezo vya kukubalika. Sasa ikiwa hivyo, ni vipi matokeo yake? Dhalika jazauhum jahannamu bima kafaru, maadam hakwenda na kitu cha kwenda kulipwa, malipo yake itakuwa ni kuingia kwenye moto wa Jahannam. Sababu gani anaingia kwenye Jahannam? Bima kafaru, aliagizwa mambo kakataa. Watakhadhu ayati wa rusuli huzwa, aya zangu zote za kuwaongozea nilizowatumia mitume niliyowatuma wakawaelekeze, wamefanya vyote hivi ni upuuzi. Hafatwi mtume, haifatwi aya, lakini watu wenyewe ni Waislamu wanavyoonekana. Nadhani mmeifahamu pointi yangu. Sasa saumu Inatusaidia kusawazisha makosa kama haya yaliyosemwa hapa. Saumu ya Ramadhani inatusaidia kusawazisha makosa kama haya yaliyosomwa hapa kwenye hizi aya, ya kwamba wewe ni Muislamu mu'min, dini umesoma, lakini unafanya mambo ovyo ovyo kwa matashi tu ya dunia. Ukapewa hichi kitu, ni tunu muhimu sana kwako. Saumu lengo lake likurejeshe kwenye fomu, ikufunze ucha Mungu, usipoteze wakati. Mwisho wa siku ukaja ukaambiwa hapa huna cha kulipwa. Kivipi? Amri zote zilizopo katika Qur'ani, na Qur'ani ndo aya za Allah kama alivyosema, watakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Aya zote zilizomo kwenye Qur'ani zinazoamrisha mambo tumeamrishwa sisi. Kwa hiyo ukisoma ile Qur'ani isome kwa umakini na mazingatio, kama unavyosoma barua ya jamaa yako aliyoko Canada. Na ukiletewa barua ya ndugu yako aliyoko Ulaya au Arabuni, unafurahi kabla hujaiona. Unajua itakuwa kakutumia dirham au US dollars. Ndo tabia yake jamaa huyu brother kaniletea, itakuwa kuna chochote. Na hasa ukiona kama hivi Ramadhani au sikukuu mbele, moyo wako ushakuwa na tamaa kwamba nimeletewa chochote. Unafungua barua, unasoma kwa uangalifu. Au siku hizi kuna mambo ya WhatsApp, ukiona message ya bro imekuja, ushaanza kucheka. Unagusa tu papu, imefunguka. Una dola 100, dola 200 au zaidi ya hapo, unafurahi. Sasa ukisoma Qur'ani, Qur'ani ni maneno ya Mola wetu Muumba, yamekuja kama muongozo kwetu. Uyasome kwa tamaa na uchangamfu kuliko unavyosoma vitu unavyovipenda vya dunia. Ukikuta amri kwenye Qur'ani, wewe ndo umeamrishwa, unawajibika amri hiyo katika maisha yako, uwe unaishi kuitekeleza. Ukikuta kwenye Qur'ani katazo na wewe ndo unaisoma, ujue katazo hilo unakatazwa wewe. Katika maisha yako ujipange, jambo hili halitakiwi nisionekanwe nalo. Ukikuta kwenye Qur'ani kuna lugha ya hamasa, panahamasishwa jambo, basi ujue muhusika ni wewe unaoisoma ndo unahamasishwa, uhamasike. Ukikuta kwenye Qur'ani onyo, Allah anaonya, unayoonywa ni wewe. Kama tutaichukua Qur'ani kama muongozo wetu, mbona tutakuwa watu wa kheri, watu wema. Na lazima itaonekanwa tofauti ya waumini na wasiokuwa waumini, tofauti ya Waislamu na makafiri, lazima itaonekanwa, kwa sababu Waislamu wana muongozo na wanaufanyia kazi, unamiliki maisha yao. Makafiri hawana muongozo, muongozo wao ni elimu zao za vyuo vikuu na kauli za wakubwa wao. Kauli za wakubwa wa Waislamu hakuna zaidi ya Allah na mtume wake. Ambiwa ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Enyi waumini, kuweni watiifu kwenye amri zote za Allah na kuweni watiifu kwenye amri zote za mtume na kuweni watiifu kwenye amri za viongozi wenu waumini wenzenu. Ulil amri minkum, minkum ayuhal mu'minun. Alikuwepo mtume katumwa, ingawaje akafanya kazi yake kwa tabu, kapata upinzani mkali, lakini hatimaye ujumbe aliotumwa umefika. Ndio maana mpaka sisi watu wa mashariki ya Afrika tukapata Uislamu kwa juhudi ya watu. Kwa hiyo amri, muamrishaji wa kwanza ni Allah, aliyesimamia hizo amri ni mtume wake aliyemtuma. Hapa kaweka agizo la taa ya lazima, atiullah wa atiu rasula.
Halafu akasema wa ulil amri minkum, maana huyu mtume kaja naye ni binadamu, ulipomaliza muda wake naye kaondoka, kafa. Lakini jamii ya watu waumini haitakiwi iende tu hivi ovyo ovyo bila nidhamu, lazima pawe na kiongozi. Alipokufa mtume watu wakachagua kiongozi, akaitwa Amirul Mu'minin Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu. Nidhamu ya maisha ya dunia kama binadamu inatutaka lazima tuwe na usimamizi kwenye mambo yetu mapana ya kijamii. Kuna kiongozi, watu wanaweka kiapo cha utii, wanampa mkono wa baya, wanamkubali huyu ni kiongozi wetu. Hao ndo wanaitwa ulil amri minkum. Kuwatii ni lazima, wanatiiwa viongozi wenu wa kiimani kwenye dini. Lakini huyu ulil amri, neno atiu halikuwekwa kwake, liko kwa Allah na mtume, kwa sababu hawa taa kwao ni lazima. Ulil amri ni binadamu, ana madhaifu, hana isma. Mtume ndo mwenye isma ya Allah. Sasa akiwepo ulil amri minkum, panaweza pakatengenezeka nizaa, mizozo, mivutano, tofauti ya ufahamu, tofauti ya rai. Sasa fa intanazatum, ikitokezea mnaye kiongozi, likaja jambo la kijamii likatengeneza makundi ndani ya jamii, watu wakawa wanavutana, hawa wana rai hii na hawa wana rai hii, wakajikuta wana mitazamo tofauti. Dawa yake ni nini? Fa intanazatum, mukizozana wakati mna kiongozi, farudduhu ila Allahi wa rasuli, hilo mlilokoseana rai mkatofautiana, lirejesheni kwa Allah, ni kwenye aya zake, na lirejesheni kwa mtume, ni kwenye sira na hadithi. Mambo kama haya mtume aliyaendesha vipi? Mtakuta kauli za mtume na mtakuta hatua alizochukua. Mkiwa na utamaduni huo, mnarudi kwenye umoja wenu, mkijadili tofauti zenu kwa kutumia Qur'ani na Sunna, mtapata jawabu inayofanana. Mutaitii kwa sababu itakuwa ni agizo la aya au hadithi. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, kufanya hivyo ni bora na ndiyo tafsiri nzuri ya mambo yenu. Nilitangulia kusema ile hadithi kwamba mmoja wenu asiwaswalishe watu wakiwa wanachukia. Kuswalisha sio jambo baya, lakini ukiona kuswalisha kwangu kutatibua jamii, maafa yatakuwa makubwa kwa sababu ya mie, bora wewe mmoja achana na hilo jambo, akae mwingine ambaye lile linalotahadhariwa halitopatikana. Sasa kama hivi tuko kwenye mwezi wa Shaabani, ndio inaisha hivi, kesho kutwa tunaingia kwenye Ramadhani. Tushazoea sana kula mchana, tunachokitaka, tunachopenda. Ramadhani ikija, Allah akatuambia tusile mchana. Wakati kula si jambo haramu, kula ni halali, hasa ikawa riziki zako umezipata kwa uhalali, vyakula vyenyewe vizuri. Na tumeambiwa kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, vyakula vyako vya halali vizuri unavyo nyumbani. Unaambiwa Ramadhani uruhusiwi kula mchana, na unaheshimu hilo agizo, sili mchana mpaka jua litue. Una vinywaji vyako tele umetengeneza mwenyewe, viko kwenye friji au friza, unaambiwa usinywe mchana, unakubali kujizuia. Lakini hili ambalo ushalizoea kwa miezi 11 kula na kunywa, umekubali kujizuia. Una mkeo au mumeo mnayependana, mna mambo yenu wenyewe mkikutana ya starehe, mmeambiwa marufuku mchana Ramadhani msifanye. Ni jambo halali, sio kosa, lakini na hili jizuieni, mnajizuia. Ikiwa mmeweza kujizuia mambo ambayo kwa kawaida si haramu, ni halali ya kawaida katika maisha, mutashindwaje kuacha yaliyokatazwa? Ikiwa yaliyokuwa halali mliyoyazoea mumeweza kuacha, kujizuia kwa muda, mtashindwaje kujizuia na yaliyokatazwa ya haramu? Unaingia kwenye swala pengine magharibi, Imamu anatusomea baada suratul Fatiha, wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itamthibitikia kila mwenye kusengenya na kuwang'ong'a watu kwa kuwavunjia heshima. Hata kama Kiarabu si lugha yako, lakini chuoni ulipita, unafahamu maana ya hiyo sura. Wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali imeandaliwa kwa kila mwenye kusengenya na kuwang'ong'a watu. Lamzu ni ile kwamba mtu kapita kwanza umkopera kwa wenzako kwenye sala ambayo uko mbele ya Allah unasali, ushaambiwa hili jambo ni baya, linampeleka mtu motoni. Ukitoka nje ya mlango tu baada ya salamu unalifanya lile lile kwenye sala. Sasa hivi umekatazwa, wewe unakuwa ni muumini wa aina gani? Wewe ndio wale waliosifiwa kwamba matendo yao yanaelekea katika raha zao za dunia, na huku wenyewe wakajihesabu wako sawa. Usisengenye. Kusengenya ni sawa sawa na kula nyama ya ndugu yako aliyekufa. Mifano mibaya mibaya imepigwa. Halafu utakaaje na huku umesema umefunga kwenye baraza, umekwenda kwa shoga yako, mwambie bibi wewe umekalia nini? Kwani si unamuona kama kakaa kwenye kigoda au juu ya kumbi, alafu unamuuliza umekalia nini? Yani panataka kusemwa mtu hapo, inataka kutolewa taarifa mbaya hapo. Wamefunga halafu wanasengenya. Funga hapa haipo, imebatilika. Mwenyewe anajihesabu kafunga. Kwa nini? Hajala, hajanywa, hajastarehe. Lakini kuna mambo yanafanyika kutwa yanaharibu saumu: kusengenya, kutukana na yale mengine mukaribati zina, kuangalia, kupeleka ujumbe wenye taarifa ngumu. Unanyima raha, hutaki mwenyewe tu, yaani vijineno vidogo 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 vidogo, watu wanapeana message, jamaa kishakubali, ananipa moyo, mpaka mnaunganisha lile jambo. Sasa funga kuambiwa inamfundisha mtu ucha Mungu, inakufanya kama umeamua kufunga ujue kuna mambo nikiyafanya nitakuwa nimeshinda na njaa na kiu, lakini funga yangu haikubaliwi, na mie siko tayari kufanya hivyo. Ukiamua kufunga, unaingia kwenye funga, udhibiti macho yako na vitu ambavyo hukutakiwa uangalie, udhibiti masikio yako na vitu ambavyo umeambiwa havitakiwi usikilize, udhibiti ulimi wako na maneno ambayo hukutakiwa uyatamke, udhibiti na matumizi yako kwenye pesa ya halali. Usitumie vitu ambavyo hukupaswa utumie. Usionekane kwenye maeneo tata ambayo tafsiri yake inaleta dhana mbaya. Ukijizoesha kuishi hivi kwenye mwezi wako mzima wa Ramadhani, manake umejilea kiucha Mungu. Sehemu zenye makosa unajitahidi kuziepuka, na sehemu za kheri unatakiwa uonekane sana. Huu mwezi we nenda kwenye madaris, sikiliza darsa sana, utajifunza hili na lile ambalo ulikuwa huyajui. Na msomaji mzuri, hata kama utakuwa ni mustami, ni yule ambaye akilijua jambo ambalo alikuwa halijui analitia kwenye matumizi. Mtume amesema, man amila bima alima, mtu yeyote anayejifunza jambo halafu akalifanyia kazi, warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam, Allah humuongezea maarifa ya kujua kitu kingine ambacho alikuwa hakijui. Inawezekana na sio inawezekana, ndivyo ilivyo. Tunao Waislamu wengi, Waislamu wa kuzaliwa kabisa, wamezaliwa kwenye jamii za Kiislamu, lakini udhu hawaujui, elimu ya ule udhu hawana, hawajasoma. Wana mazoea tu kwamba unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi.
lakini hajui kinachobatilisha udhu. Mimi nilikuwa jela, nimeshakukuta mtu mmoja, na kule jela panaswaliwa, mtu hata chooni hakupita ndo anakuwa imamu wakati mwingine unamkuta. Hasa mtu kaenda zake chooni kakoga, alikushamaliza kukoga kaenda zake kuswali. Anaulizwa, vipi, mbona hujatia udhu? Nilitia udhu kabla sijaoga. Sasa ulipooga si ulijisugua sehemu zote? Ndiyo, lakini si nishatia udhu. Sasa yeye anaona ukishatia ule udhu ndo umekaa tena, hajui yanayobatilisha udhu. Akishajichezea sehemu ambazo ukishika udhu unatoka, anaenda kusali. Mwenyewe anajihesabu yuko sawa, anafanya jambo jema, kumbe lishabatilika. Sasa tuna watu hawajui fiqhu sala, elimu ya sala hawana, lakini wanasali. Elimu ya funga hawana, lakini wanafunga. Elimu ya zaka hawana, lakini wanatoa zaka. Elimu ya hija hawana, lakini wanakwenda kuhiji. Alimradi kuharibu, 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 kuharibu. Saumu ipo kwa kumfinyanga mtu impeleke katika kisomo, katika kozi hii asome namna gani ya kujua fikhi ya mambo yake. Na ndio maana Mtume akasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kusoma, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamme na mwanamke. Faradhi ni jambo ambalo ukiliacha unaadhibiwa. Kwa hiyo na kusoma ni faradhi kama zilivyo faradhi nyingine, lakini hatujaambiwa tusome sote tuwe mamufti, tuwe na elimu za juu. Elimu ya faradhi kwa kila Muislamu mwanamme na mwanamke ni elimu ya kujua kutekeleza zile faradhi zake. Kama ulivyofaradhishiwa sala, na elimu ya ile sala inakuwa ni faradhi. Utaswali vipi bila ya kusoma? Hivi tuseme humu msikitini, kwa mfano mimi si seremala, uniletee magogo hapo, magogo mbao na nini, unaambie nchonge mlango, najua unaanzwa anzwa vipi? Sina maarifa, hata zana zote ziwepo, za kisasa na za kizamani, za umeme na za mkono, nikusanyie, sijui. Lakini nitakapoelimishwa kidogo kidogo, hapa chukua ili gogo, weka size, fanya hivi, tumia tenan, kata hapa, fanya hivi, nitajua baada ya muda mrefu kuchonga mlango, dirisha. Na kuswali hukurupuki tu ukaingia msikitini ukawaona watu wanafanya vipi na wewe ukafanya. Lazima usomee swala ndipo uweze kusali vizuri. Lazima usomee funga ndipo uweze kufunga vizuri. Kwa hiyo elimu ambayo ni faradhi kwako wewe ni ile elimu ambayo itakusaidia kutekeleza hizo faradhi. Kama kufunga ni faradhi, na kuisoma elimu ya funga inakuwa ni faradhi. Kama kusali ni faradhi, kuisoma elimu ya swala inakuwa ni faradhi. Kama kutoa zaka ni faradhi, kuisoma ile elimu ya zaka ni faradhi vile vile. Wazee wetu huko zamani walikuwa wanatusomesha, tunaenda madrasa, unaanza kusomeshwa Qur'ani alifu b t th, mpaka unajua kuunganisha maneno, unaanza kusikilizwa Qur'ani hatima nzima, tangu kul a'udhu birabbin nasi mpaka alhamdu. Inakusudia Bakara. Kwa wepesi wa watoto wadogo, sisi tulikuwa tunasomeshwa Qur'ani kinyume nyume. Tunaanza juzuu ya amma, tunakuja Tabaraka, Qad Samia na kuendelea juu mpaka tunamaliza. Ukimaliza khatma moja ushajua kusoma Qur'ani kila mahala. Unaanza kupewa vitabu, unasomeshwa Babu Majaa, Durarul Bahia, mnanifahamu hivyo. Hivyo vitabu si maarufu huku. Hivi vitabu vina elimu ya kutosha ya fiqh. Mtoto anakuwa si mpumbavu, anajua habari ya hija, zaka, swala, saumu na kila kitu. Ndo walivyokuwa wanatulea wazazi wetu huko nyuma. Sasa saumu itufundishe hivyo, kutumia dakika zetu vizuri tukiwa tumefunga. Tushiriki vipindi vya madarisi mwezi wa Ramadhani, na akina mama mpate wakati wa kutengeneza futari jioni, Lakini asubuhi muwe mna madarasa mnasoma vitabu hivi vidogo vidogo vitufundishe fiqhi, tupate kuwa na maarifa ya kutekeleza ibada zetu vizuri, tujue vipi saumu inabatilika. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, jambo hili silifanyi kwa sababu litanibatilishia saumu yangu, jambo hili sifanyi kwa sababu litaniharibia sala yangu. Saumu inatufinyanga tuwe hivyo. Sasa kama tutajizoesha kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10, kumi la mwanzo, mashekhe zamani walikuwa wanatuambia kwamba Mtume amesema istaqbal alaikum ramadanun shahru mubarakun awwaluhu fihi rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Mmekabiliwa na mwezi wa Ramadhani hapo mbele, katika mwezi kama huu wa Shaabani ndo walikuwa watu wanaandaliwa. Mmekabiliwa na mwezi wa Ramadhani hapo mbele, mwanzo wake Ramadhani ni rehma, katikati yake Ramadhani panapatikana msamaha wa Allah, mwisho wake Ramadhani watu wanaachwa huru na moto. Bimaana mtu aliyejitahidi keshazoea kusema sema ovyo sana, maneno mengi, anaambiwa ulimi utakuponza, ulimi unakuharibia saumu yako. Anajichunga, anajizuia muda mrefu, hasemi ila mambo yenye maana, yenye haja. Hiyo ni tabia nzuri. Tulu samti ni katika tabia njema kwenye Uislamu. Mtume amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Mtu yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho ajitahidi akisema aseme maneno yenye maana, aseme kheri. Kama hana la kheri la kusema, bora anyamaze kimya. Sisi tumezoea kupiga kelele tu, kupayuka tu, mazuri na mabaya tunachanganya. Haya pia yanaharibu thamani ya funga. Hatuwezi kujua mahala paliposema hivyo kama hatujakaa darasani tukasoma. Kwa hiyo tukisoma tutakuwa na maarifa ya kujua vipi ibada zetu zitakuwa vizuri zikubalike siku ya malipo, na vipi ibada zetu zinafisidika zikawa hazifai siku ya malipo. Ramadhani tufinyange, tuwe tunaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani na nia ya kujirekebisha, kubadilisha tabia, tujue kuchagua hili halifai, hili linafaa. Hapo ndo saumu zetu zitakuwa ziko vizuri, na ndipo tutakapopata ule uchamungu, maana uchamungu ni tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal khiyana falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Mtu ambaye kafunga lakini kwenye mchana wa funga hakuweza kuacha kutumia kauli za uongo, anasema maneno ya uongo, au mtu yuko kwenye mahala pa maamuzi anatumia zile taarifa za uongo anazifanyia kazi, ndio hiyo wala amala bihi, uongo anaufanyia kazi. Au anafanya khiana mahala ambapo kaaminiwa na huku kafunga. Hayo mambo yote yanaharibu saumu ya mtu. Na Mtume amesema Allah hakuwa ana haja ya kukuzuilia chakula chako tu na kinywaji chako. Maana yake kufunga sio kujizuia na kula na kunywa tu, ujizuilie na mambo mengi ambayo kikawaida yamekatazwa au yameharamishwa, yote ujizuilie nayo. Ujizoeshe kuishi hivyo kwa muda wa siku 30. Ukiweza zoezi hilo siku 10 za mwanzo, ndo unapopata rehema ya Allah. Maana kurehemewa ni kutolewa kule kubaya ukapelekwa kuzuri, ndo kurehemewa. Halafu ukaihifadhi ile rehema ya Allah, ukaendelea vile vile mpaka 10 la pili. Allah akikuona una bidii ya kujirekebisha, anakuandikia msamaha. 10 la pili watu wote wanaandikiwa msamaha, huyu kasamehewa makosa yake yote yaliyopita, kwa sababu jitihada ya kujirekebisha kwake inaonekana. Ukijibidiisha hivyo mpaka 10 la tatu likimalizika, mwisho wa mwezi, wewe unaidhinishiwa kwa idhini ya Allah, hutokuwa mtu wa motoni. Ndio hiyo aitqu minan nar, umeachwa huru na kwenda motoni. Sasa ushapewa hiyo fursa, ukimaliza mwezi utaanza tena kurudi kwenye mabaya.
Muumini akishaokolewa, akishapata njia ya sawa, harudii tena kwenye mabaya. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, waliojirekebisha hawarudi tena kwenye yale mabaya waliokuwa nayo, na ila hali wanajua kuwa ni mabaya. Kwa hiyo kila saumu ya Ramadhani ikija inakutaka urekebishike, uwe bora zaidi kuliko mwaka uliopita, mpaka umri wako unaisha, zikaja kukaguliwa saumu zako zikutikane ziko vizuri na zilikuwa zinaboresheka kila mwaka. Sio wale ambao ukikaribia mwezi wa Ramadhani wanavunja jungu, wanaona mwezi wa nuksi huo unakuja, hizi raha zetu zitakuwa hazipatikani, bora tujikomoe tuzifanye kwa wingi. Halafu ikija Ramadhani wanakaa na huzuni kwamba hawapati raha zao. Siku ya sikukuu tu, Fatuma, sikukuu yangu, ushindwe mwenyewe tu, wanapeana sikukuu. Hawa hawakufunga, lakini wenyewe walikuwa wanadhania wanafanya sawa, lakini hawa hawakufunga na hawakuti kitu kesho siku ya malipo. Aliyejirekebisha anatakiwa aonekane kajirekebisha kweli, asirudi kwenye yale makosa aliyokuwa anayafanya kabla. Kwa hiyo kila mwaka unatakiwa wewe uwe ume upgrade imani yako, uwe umejiboresha zaidi mbele ya Mola wako. Hiyo ndo maana ya kufunga. Naona muda tuliokubaliana umefika na nimezidisha kidogo, nasitia hapo. Kama kuna masuala kwenye nilichozungumza, nakaribisha maswali inshallah. Haya, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimetangulia hapa kusema kwamba sharia imetukataza wakati wa funga kufanya mambo ambayo kwa kawaida ni halali ya kimaumbile tumeyazoea, lakini tuangalie aliyekataza ni nani? Ni katazo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wako viumbe wengine wanaokuwa jeuri, anasema kama kakataa kakubali, mie siridhiki naye nafanya. Sasa mtu wa aina hii anakuwa ana kibri, kama kwa maksudi kafanya hivyo anastahiki adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu wa pili anakuwa labda kazidiwa na shaitani, matamanio ya kishaitani, istifzaz, akajishtukia tu keshafanya, alafu roho yake baada ya kufanya jambo lake ikarudi. Huyu anaambiwa kuna kafara, atoe kafara. Yani kuna adabu ya mtu aliyefanya kosa hili mwezi wa Ramadhani, aache huru mtumwa au afunge miezi miwili mfululizo ikishamalizika Ramadhani. Kama ataanza Shawwali na Dhulqada au Dhulqada na Dhulhijja au Dhulhijja na Muharram au atamaliza mpaka Muharram aje afunge Safar na nyingineyo. Anatakiwa afunge miezi miwili mfululizo, tena kabla ya kugusana na huyu mkewe, kama wametenganishwa kwanza mpaka atekeleze hii adhabu. Kwa hiyo maadamu anajua mke wake anamtaka, inabidi afanye kwanza hiyo kafara ndo arudi kwenye mahusiano au mapenzi na mke wake. Imo kwenye Qur'ani kisheria, hiyo ndo adabu yake. Suala la pili, hii adabu ni kwa mwanamme tu au wote? Hili kwanza ni suala la kisheria. Hata hapo lilipotokea, wahusika walienda kujishtaki wenyewe kwa kadhi mkuu ambaye alikuwa ni Mtume. Kwa hiyo mahakama ndio inaolitolea maamuzi, halitolewi maamuzi na shehe msikitini. Utasema huyu shehe anampendelea fulani au kanikomoa. Dini yetu ni dini yenye sharia, na mahala pa kutafsiri sheria ni mahakamani. Lazima tuwe na kadhi, linapelekwa kwenye vyombo vya sheria, munadadisiwa wahusika, na halafu maamuzi yanatoka kwa mujibu wa maelezo ya kukinaisha ya wahusika. Kuna mazingira mwanamume kamzidi nguvu mkewe, akafanya kwa lazima.
Mke alikuwa yuko kwenye mazingira ya itirari, katenzwa nguvu, hakutaka, hawezi kuingia hatiani. Lakini na yeye ikiwa mansharaha sadrahu bilkufri, na yeye karidhia akachangamkia tenda, wote wawili wanastahiki adabu. Kwa ndio maana akasema mahala pazuri pa kwenda kutoa maamuzi ya adhabu ya wahusika ni mahakamani. Wallahu a'lam. Ndugu yetu anasema, anauliza nini maana ya kusengenya? Ile jina huko kaskazini na maana geni. Kusengenya, kumsengenya mtu ni kumsema wakati mwenyewe hayupo, na hilo jambo unalomsemea akisikia atachukia, ndo kusengenya. Fulani bwana anafanya hivi hivi hivi, yuko hivi yuko hivi hivi, mwenyewe akisikia mmekaa pahala mkanisema, hafurahi. Mtume alikataza kusengenya, na alikuwa yuko nyumbani na mkewe Mama Aisha, akamuuliza, ya Rasulallah, araaita in kana ma aqulu fihi haqa, unaonaje kama hilo nililomsengenyea huyu mnayemsengenya analo kweli? Mtume akaambia, ndo utakuwa umemsengenya. Jambo kweli analo, lakini kukaa pahala ukamteta ukazungumza taarifa zake mwenyewe hayupo, bila ya faida, ndo unamsengenya. Na kama hanalo hilo unalomsema, faqad bahattahu, utakuwa umeleta buhutani, umemsingizia. Na kumsingizia mtu pia ni jambo baya. Kweli analo jambo fulani, lakini kama unataka kumrekebisha, tumepewa amri ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Mwite mahala ambapo hawezi kupinga, pakitolewa nasaha na yeye yupo, mnatoa data za kosa lake, mtakuwa mna nia za kumrekebisha. Bwana, hili jambo ni dhambi, acha hapa, hamjamsengenya. Lakini unakaa we na mwenzako hamuwashi hamuzimi, mnazungumza taarifa za mwingine wala hazimsaidii, mnaeneza chuki tu. Watu wengine wakimuona wamkunjie uso, huyu jamaa kumbe yuko hivi yuko hivi yuko hivi. Mnatengeneza vitu kwenye jamii za watu kuwa na mabifu, mnasema watu wa mjini, kila mmoja anamchukia mwenzake. Hatukutakiwa tutengenezeane mazingira ya kuchukiana. Kwa hiyo kama mtu ana kasoro zake unazimudu, mkabili mwenyewe umrekebishe hizo kasoro. Huzimudu, peleka mahala taarifa ambazo akiitwa hapo yatatatuka hayo matatizo. Usikae ukachonga pembeni na watu ukatoa aibu za watu wengine, hiyo ndo kuwasengenya. Umefahamu Sheikh? Haya, inshallah. Haya, mwenzetu mmoja kauliza, mtu kashindwa kufunga hukumu yake inakuwaje? Hukumu yake imeelezewa mbona kwenye zile aya za siamu, aya 184, faman kana maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Hiyo 184 tafsiri yake ni kwamba mmefaradhishiwa kufunga na ni mwezi wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili kupitia funga mjifunze ucha Mungu, tabia njema. Kwa hiyo kufunga ni faradhi, mmefaradhishiwa, lazima mtu mzima afunge alokushakuwa baligh aqil. Mtu mzima kuanzia siku aliyobaligh, akili yake iko sawa. Sababu au dharura zikatolewa mbili. Inawezekana we ni mtu mzima, akili yako timamu, lakini uko safarini, unasafiri. Kusafiri na huku umefunga ni adhabu, itakuwa sio ibada. Kwa hiyo aliyefaradhisha siamu kasema kama unasafiri basi kula, Safari nyingine ngumu, haswa mazingira ya zamani. Siku hizi wewe unasafiri wala mzigo huugusi, ndiyo eh? Unakwenda kuukuta huko unakokwenda. Kwa hiyo unaweza ukafunga ukipenda, lakini ruhusa pia ipo kwa sababu umeambiwa ni msafiri. Haichoshi saumu ya sasa. Zamani mtu anasafiri kwa punda, farasi, au wengine sasa anasafiri kwa basi na ana mizigo, huku kafunga. Ukiuacha dakika 5 mzigo umeibiwa. Unaona usumbufu wake huo. Sasa lazima ukiwa na safari uwe uko vizuri kiafya, una nguvu kubeba beba mizigo, kulinda mali zako na hivi. Safari ina usumbufu. Kwa hiyo ukiwa na njaa itakuwa kama umepewa kipande cha adhabu. Kwa hiyo kula umalize hili jambo moja, kama ni safari ya halali. Halafu siku za mbele Ramadhani ikisha, hizi siku ulizokula uje uzirejeshe. Sasa kuna wengine hawezi kufunga na hategemewi kurejesha hizo funga kwa sababu dharura yake ni endelevu. Ana maradhi hayategemewi kupona. Kukaa na njaa muda mrefu hawezi, kama mgonjwa wa sukari. Huyu anatoa fidia tu. Kila siku ambayo alipaswa afunge anatoa fidia. Fidia ndo nini? Atoe chakula mtu mmoja masikini, amlishe masikini mmoja kila siku ambayo alipaswa afunge. Kwa hiyo kama senti zipo unafanya hivyo. Huna senti lakini unao watoto wenye senti, wanaweza watoto wako wakakusaidia. Baba hawezi kufunga na pesa za fidia hana, basi tumtoleeni. Kama vile wanavyosema tumfungieni, ana deni mzazi wetu. Ndiyo eh? Kwa hiyo unatoa fidia, na fidia ya kila siku moja uliyopaswa kufunga ni kutoa chakula mtu mmoja masikini. Hiyo ndo hukumu yake kisheria. Kwa wale ambao dharura zao zinategemewa kuondoka, basi wanakula, zikiondoka dharura wanalipa. Maana imesema wa antasumu khairul lakum, kule kufunga kwenyewe ni bora zaidi kuliko kutoa fidia. Kwa hiyo kama inategemewa baadaye dharura ikiondoka utakuwa na afya ya kufunga, kufunga ni bora zaidi. Lakini dharura yenyewe haitegemewi kuondoka, ni kutoa hiyo fidia tu moja kwa moja. Na wengineo akina mama wajawazito, huyu mjamzito lakini akikaa muda mrefu bila ya kula afya yake inatetereka, au kinahofiwa kilichopo tumboni. Maana kilichopo tumboni nacho kinakula. Chakula cha mtoto tumboni ni kile anachokula mama. Sasa kama mama asipopata chakula mtoto atadhoofika. Daktari anaambia kwa hali yako huwezi kukaa na njaa, ule mara kwa mara na upendelee kula vyakula fulani. Huyu atakula na atatoa fidia. Kwa nini atatoa fidia? Kwa sababu kama ni mjamzito, ujauzito mimba ni miezi 9. Mmenifahamu eh? Sasa miezi 9 ya kuchukua ujauzito, ana na miaka 2 ya kunyonyesha mtoto. Kwa hiyo itafika Ramadhani nyingine hajapata hizo siku za kulipa, huyo anatoa fidia moja kwa moja. Wallahu a'lam. Ar-Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illallah al-halimul karim. Subhanallahi rabbil arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil karim. Nas'aluka Allahumma mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. La tad'a lana fi hadhihi as-sa'ati dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala 'ayban illa satartahu wala daynan illa qadaytahu wala maradan illa shafaytahu wala hajatan min hawaiji ad-dunya wal akhirati hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana wazidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham Innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.